Alikuwa ni mzalendo na vile vile alijitahidi sana, maana alichukua jahazi baada ya hayati Mwalimu Nyerere ambaye alikuwa na maadui wengi ulimwengu mzima, ndani na nje ya nchi, na vile vile alikuwa anasimamia siasa za ujamaa na kujitegemea ambazo maadui zake walikuwa hawataki kata kata zifanikiwe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Na kwa hiyo Rais Mwinyi alipoingia alikuta vikwazo vingi ambavyo alikuwa anawekea wa Mwalimu Nyerere, na aliweza kuliongoza jahazi likatoka kwenye hiyo hali ngumu, maanake vikwazo vilikuwa vingi. Kulikuwa na kitu kinaitwa Structural Adjustment Program ambazo zilikuwa zimewekewa na Benki Kuu ya Dunia pamoja na IMF, shirika la ulimwengu, na aliweza kuenda nao taratibu mpaka tukafika hapa tulipofika. Kwa hiyo alikuwa ni kiongozi mwenye busara, alikuwa ni mvumilivu, alikuwa ni mstahimilivu, alikuwa na upendo na heshima, alikuwa ni Muislamu aliyekamilika. Maanake kuna siku moja tulikuwa ule wimbo wa kuwataarifu watu Kiislamu kwamba sasa swala inakaribia, na akasema wote tukae kimya. Kwa hiyo wote tulikaa kimya mpaka hiyo ilipokuwa imekwisha. Kwa hiyo ni mtu ambaye alifanya mambo mengi mazuri na Mungu amemjalia maisha marefu. Amekuwa ni mtu mzuri katika familia yake. Watoto wake wapo waliokuwa wakorofi, wapo waliokuwa watiifu kama huyu rais wa Zanzibar na kadhalika. Ni mtu ambaye alioa wanawake zaidi ya mmoja na wote akawa amewaweka pamoja. Kwa unapoangalia mtu kama huyo unasema huyo mtu alikuwa ni mvumilivu, mstahimilivu na alikuwa anaweza kuangalia mambo yanavyokwenda na akaona yanatoka na kadhalika. Kwa hiyo nadhani taifa litakosa busara zake, lakini Mungu amemjalia maisha marefu, ni vizuri apumzike na tumtakie mapumziko ya amani. Na amani, naamini kwamba kwa umri huo aliofikia huko tayari na Mwenyezi Mungu, maanake kama alikuwa na dhambi zote ameshaungama na hakutaka kufikiria tena amwibie mtu au amfanyie mtu ubaya na kadhalika. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameneemeka sana kwa kujaliwa na Mwenyezi Mungu maisha marefu. Alikuwa ni rais ambaye kama nilivyosema aliingia wakati wa kipindi cha changamoto kubwa, kwamba nchi nyingi za magharibi zilikuwa hazitaki kabisa nchi yoyote ya Kiafrika iwe ya kijamaa, pamoja na kwamba wa Kiafrika, African Socialism, ndio akaita ujamaa, maisha ya asilia ya Waafrika ya kushirikiana, lakini kitu kama hicho kufanikiwa walikuwa hawataki.
Kuna kitu kinaitwa ruksa. Wakati anakuja ilikuwa ni ruksa, ruksa. Labda kwa vijana wadogo ambao kwa sasa hawajafahamu, walimuita mzee wa ruksa. Labda kwa nini rais mstaafu Mwinyi aliitwa mzee wa ruksa?
Naam, aliitwa mzee wa ruksa kwa sababu alipoingia madarakani kulikuwa na uhaba wa vitu vingi kutokana na kwamba hela ya kigeni ilikuwa imepungua kutokana na vikwazo ambavyo vilikuwa vimewekwa. Kwa mfano, wa Marekani walikuwa wanategemea kwamba wakati wa kipindi cha Rais Reagan Nyerere atapinduliwa au wawe kama alivyouawa yule Ceausescu wa huko Poland na kadhalika. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo alipoingia yeye alijaribu kupoza mambo. Kwa hiyo akawaambia vijana, yoyote anayeweza akafanya na kadhalika, aliwaambia ruksa waweze kuagiza vitu, bidhaa kutoka nje na kuingiza nchini, mradi wanaweza kulipia, na waweze kuchukua vitu wauze popote wanaweza kuuza ili walete hela nchini. Kwa hiyo mambo yote aliyaweka yakawa rahisi. Labda tu tatizo lililojitokeza ni kwamba wasaidizi wake waliacha kukusanya kodi, kwa hiyo serikali ikapata shida kwa upande huo, lakini vinginevyo Ile sera yake ilisaidia sana, ikawa ni changamoto nzuri kitaifa, na kwamba wananchi waliweza kujineemesha, wakafanya biashara zao na mambo yakaenda.